Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame kidogo, tujinyoshe kidogo. Mshike mkono jirani yako, mwambie Baba Askofu Masangwa anakuaga. Mgeukie na wa pembeni yake. Alafu mtazame hilo tabasamu analokupa kama ndio la Baba Askofu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tuketi. Baba yetu na kiongozi mkuu wa kanisa letu mstaafu Dr. Shoo, baba yetu na kiongozi wetu wa kanisa letu, jimbo letu, aliyoko madarakani na aliyeagwa, lakini mababa askofu wote tukiongozwa na mwakilishi wa Baba Askofu Malasusa na mhubiri wetu wa leo, makatibu na viongozi wote wa majimbo, wachungaji, wahudumu, mashemasi, waumini wenzangu na viongozi wenzangu wa chama na serikali, habarini za mchana. Kwa unyenyekevu mkubwa namshukuru Mwenyezi Mungu nami kwa sehemu ya historia ya kuzisikia habari njema na kuziona alama nzuri alizoziacha baba yetu na askofu wetu Dr. Na kila mmoja amesimama hapa ameshuhudia. Nisingependa kutumia muda mrefu nami kuwakumbusha, lakini niseme tu mzee na baba yetu, umeifanya kazi iliyo njema. Maandiko matakatifu yanasema mtawatambua kwa matunda yao. Tunalo tunda lilozaa matunda mengi ambayo tunazidi kuyatambua katika mkoa wetu na jimbo letu kwa kazi nzuri njema ulioendelea kuifanya na ambayo na uhakika utaendelea kumshika mkono baba yangu na Daktari Godwin katika kazi anaendelea kuifanya. Sikujua sana kwa sababu sikupata bahati ya kuwa Arusha katika kipindi wakati wewe ukiwa kiongozi, lakini nilipopewa taarifa ya mwaliko na Baba Godwin amehakikisha barua inafika, hata kama wameificha mahala, amehakikisha naipata. Na mwisho wa siku nikasema lazima, pamoja na ugumu wa ratiba uliokuwepo, nikasema kwa kazi ya Kristo na kwa alama hizi njema alizozifanya baba yetu, nami sina budi kuacha kila kitu kuhudhuria, kuungana na waumini kumshukuru Mungu kwa ajili ya uhai wako na kazi yako njema uliyoifanya. Alama zako tutazitunza, nami nitakuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba kila pando jema ulilopanda liendelea kukua na kuwa na matunda mema kwa ajili ya mkoa wetu. Watu wengi huwa wafahamu, lakini ukweli usiopingika, viongozi wa dini ni msingi mkubwa sana wa amani na utulivu katika taifa lolote lile linaloamini katika Mungu. Pamoja na kwamba serikali inasema haina dini, lakini madam viongozi wake wana imani, basi imani hizo huisha upendo, umoja, na hatimaye wanafanya kazi pamoja bila kujali kabila, wanafanya kazi pamoja bila kujali udini, na wanaendelea kufanya kazi kwa kuwahudumia wananchi bila kubagua kule walikotoka. Sambamba na hilo, naomba niungane. Nimepata faraja kumwona baba yangu Askofu Shoo kwa kazi kubwa nzuri aliyoifanya, kwanza akiwa askofu mkuu wa KKKT Tanzania, na mpaka akakabidhi naye mamlaka ya uongozi wake kwa Daktari Malasusa kwa amani. Naomba tumpige makofi mengi sana. Na nimuombe tu baba yangu, busara zako ziendelee, kwa kuwa Mungu alikupa kibali cha kitaifa na mataifa. Basi popote pale unapoona jambo usisite kuendelea kutupa hekima zako ili tuweze kusonga mbele Kama watumishi wa serikali na kama watoto wa Mungu. Nilikuwa nimejipanga kwa maneno mengi sana, lakini nimefilisika. Nikasema sasa hapo nitaenda we, mwisho wa siku nikakumbuka andiko moja. Tumesoma ile 108, lakini natamani baba usome ile 109 katika kitabu cha Zaburi, kutoka na mafundisho mazuri ambayo mtumishi ametufundisha. Nami nikatamani hilo neno uwe nalo. Na ningefurahi zaidi kama ukisogezewa microphone afu kasoma mwenyewe. Naomba tu microphone hapo tumpe Baba Askofu asome Zaburi ya 109 mstari wa kwanza mpaka na wa 4. 109 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4.
E Mungu wa sifa zangu, usinyamaze, kwa maana wamenifumbilia kinywa, kinywa cha mtu asiye haki cha hila. Wamesema nami kwa ulimi wa uongo, naam, kwa maneno ya dhiki wamenizunguka, wamepigana nami bure. Badala ya upendo wangu wao unishitaki, ijapokuwa naliwaombea. Amen.
Tafasiri ya unajua hizi Biblia, Baba Askofu Shoo, tuje tufanye mpango mmoja. Kwenye hii Biblia sijajua wanaotafasiri Kiswahili wanatoaga wapi, kwa sababu ukienda kwenye version za Kiingereza unapata maana tofauti. Ukifanikiwa kwenda kwenye lugha ya Kigiriki, Kiebrania unapata maana. Sasa hapa nilitaka tu uone mstari wa 4. Anasema, in return of my friendship they accuse me, but I am a man of prayer. Hapo ukisoma ni kama vile anakuambia unawaombea. Huwaombei, wewe ni mtu wa maombi. Neno hili nitamani ulipate kwa sababu moja. Ukishastaafu hivi baba, tunapungua waumini. Umeshastaafu hivi? Tunapungua. Nakumbuka unaongea na mstaafu pia, nishawahi kustaafu. Na Baba Askofu Shoo anajua naye ameshastaafu kwenye waskofu mkuu. Ukishastaafu hivi waumini wanafanya nini? Wanapungua. Na wengine ambao uliwapigania wakasoma, wakafika hatua wakawa wachungaji kwenye ile CV, unaweza kushangaa na wao wanakusema tofauti. Mbona mmetulia kidogo? Na wengine ambao ulipigana kabisa, baba huyu asome aje awe mchungaji, ukapambana mpaka wakawa wanaweza wakabadilika wakakugeuka. Na kwa sababu hiyo kuna wengine ulipambana michango ukajinyima hata wewe ukachangia, likajengwa ushirika ukakamilika, wakawa pale wanasimama na majimbo wakawepo pale ukawaweka, wanaweza wakakaa kimya na wakakusahau. Lakini neno la Mungu linakutaka wewe uwe ni mtu wa maombi, kwa kuwa ukifungua kinywa chako ukalalamika utawalaani, bali waombee au jiombee ili Mungu asikae kimya kama ambavyo mstari wa kwanza umesema. Kazi ya utumishi ni ngumu sana. Mimi baba mkwe wangu yuko hapa, nilikuja naye kama sehemu ya familia, lakini baadaye nimetambulishwa kama mkuu wa mkoa, nikaogopa kumleta. Lakini mmoja anaitwa Askofu Mtetemela, askofu mstaafu wa Anglican. Siku moja aliniambia, mwanangu, wachungaji na maaskofu wakistaafu hakuna anayewakumbuka. Narudia tena, akaniambia hakuna anayewakumbuka. Tukaamua kuanza program ya kuwakumbuka wachungaji na maaskofu ambayo bado tunaendelea nayo, ili huko aliko wabaki kusema Mungu yule waliyemwamini na kumtumikia bado anaendelea kufanya kazi katika maisha yao. Kwa nami naungana na Baba Askofu Shoo, Na kwa kuwa baba yuko kwenye huu mkoa, wakikusahau njoo na mimi unikumbushe. Baba Askofu Shoo kasema kwa sababu anajua baada ya utumishi hapa kastaafu, si kwa sababu Roho Mtakatifu ameondoka, sio kwa sababu Mungu amemwacha, bali ili wengine nao wainuliwe katika ujenzi wa nyumba ya Mungu. Maneno mengi hayana faida kama hutoi hela. Na leo ninao viongozi hawa, najua wamenufaika na Baba Askofu. Haiwezekani mbunge wa Arusha mjini akawa yeye, inawezekana hata ubunge wake babu ulichangia. Nimemwona mwingine wa Arusha DC, naye yupo hapa. Inawezekana yeye uwepo wake una mkono wako. Watakuja hapa nao waseme nini walichonacho kama sehemu ya shukrani kwa Mungu kwa ajili ya utumishi wako. Lakini malizie tu, sisi kama mkoa tumekuja na zawadi yetu, na sijakuita. Kama mkoa tumekuja na zawadi yetu, lakini wakati ninaomba kibali cha kuwepo leo, kwa sababu kuna sehemu nyingine kwa natakiwa kuwepo, nitoa sababu ya kazi nzuri aliyofanya Baba Askofu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nikamwambia Baba Askofu ni miongoni mwa maaskofu waliojenga amani, umoja na mshikamano katika mkoa wetu wa Arusha. Hata kwenye nyakati ngumu ambazo serikali zilipita, Baba Askofu alibaki kuwa na utiifu na uaminifu ya kwamba Mungu atafanya. Na Daktari Samia akasema natamani na mimi ningeweza kushiriki, lakini kwa kuwa huwa kuna ratiba za kuja Arusha, nitaomba Baba Askofu alizie, nikija Arusha na ratiba ikiniruhusu nimuone yeye pamoja na mke wake, mama yake Mama Janet, niweze kuwapongeza kwa shukrani hizo. Na akaniambia nenda kanitolee salamu zangu za upendo kwa kanisa la KKKT kwa namna ambavyo wameendelea kuwa na mimi na kunitia moyo. Na akasema nakumbuka hata kwenye uchaguzi nilialikwa kushuhudia namna walivyobadilishana madaraka kati ya Daktari Shoo pamoja na Daktari Malasusa. Waambie ninawapenda sana na naomba waendelee kuniombea. Na baada ya maneno hayo amenipa pledge ambayo anasema akichelewa kuja Arusha atanipa nikuletee, lakini akiwahi atatamani akukabidhi mwenyewe pesa ya thamani ya milioni 20. Kwa Baba Askofu, naomba upokee salamu za upendo kutoka kwa Daktari Samia, na kwa sababu kazi zako zimejieleza, imekuwa rahisi naye kutamani hata kukuona, kukaa na wewe na kukushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kuwa sehemu ya nguzo ya amani ya mkoa wetu wa Arusha. Baada ya kusema hayo, Baba Askofu Shoo, wewe kama mlezi wetu, na wote ni waajiri wetu. Ukikutana na mwajiri wako ni muhimu katafuta maneno mazuri ya kumuonyesha unamfanyia kazi. Ukiondoka hujamwambia, anaweza akaamini umeota kiburi kwa kujiona amekupa madaraka. Naomba niwaambieni, hakuna mkoa bora na mzuri na wenye kila kitu kama Arusha. Nasema haya maneno mbele ya Baba Askofu Shoo kwamba hata Kilimanjaro tunawazidi, na ni mkoa ambao inapaswa kila mwananchi ajivunie kuwa Arusha. Yaani aidha kwa kuzaliwa, aidha kwa kusoma au kwa kazi, unapaswa kujivunia kuwa. La pili, haupaswi kuwa maskini kama unaishi Arusha. Yaani wewe kama unakaa kwenye huo mkoa alafu unaendelea kubaki kwenye mdimbi la umaskini, inawezekana kweli umezaliwa familia maskini, sikatai, hata mimi nimetoka familia maskini, lakini kubaki kwenye umaskini ni maamuzi yako mwenyewe. Naomba kurudia tena, yawezekana kweli umezaliwa kwenye kaya maskini, Lakini kubaki kwenye umaskini ni maamuzi yako mwenyewe. Na kwa kuwa Mungu anatenda kazi pamoja nasi, tukatae roho ya umaskini. Baba Askofu Shoo, nimeyasema haya kwa sababu kwa muda huu wa miezi 5 niliokaa Arusha, nimegundua mnyororo tu wa utalii una uwezo wa kubadilisha maisha kila mtu mpaka mkulima. Leo hivi tunavyoongea nina delegate kutoka mabunge ya Commonwealth, ambapo wiki ijayo kutakuwa na mkutano wa maspika zaidi ya 14 kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Madola wanakuja kufanyia hapa Arusha. Manake hoteli pamoja na hoteli yetu inapata wateja. Manake mkulima anayelima nyanya anapata wateja. Manake mwenye kituo cha mafuta anapata. Mzunguko huo unatupa fursa ya kuwa mkoa wa tofauti. Mimi kwetu kule Mwanza hakuna wageni kama tunavyopata wageni hapa Arusha. Lakini la pili nimegundua na inanisikitisha sana, na naomba niseme mbele yenu, inakuwaje ng'ombe wanakufa kipindi cha kiangazi kwa kukosa malisho? Ng'ombe wanakufa kwa kukosa malisho. Na ukipita Baba Askofu mitaa ya pili tu hapo unakuta kuna watu wana mashamba ya mifugo na ng'ombe zao hazifi na zinanenepa na wanauza mpaka nje. Hilo ni tatizo letu sisi viongozi. Tuombeeni tufix hiyo tatizo ili wafugaji tena wasipoteze mifugo yao kwa sababu ya maji au kwa sababu ya kukosa nyasi. Ifike hatua miaka yote, misimu yote, mfugaji ana uhakika wa kuwa na ng'ombe mwenye afya njema na kuweza kuuza anakotaka kuuza. Baba Askofu, karoti zinalimwa hapa Meru, zinawekwa kwenye masanduku hapa barabarani kwenye vumbi, afu zinauzwa kama viroba. Juzi nimekaa na watu wa Meru nawaambia hawana hata processing plant, hata sehemu tu ya kwenda kuweka ili kuwa na ubaridi waweze kufungasha vizuri wapeleke karoti Ulaya. Matokeo yake kuna matunda, nyanya zinatoka Ulaya, South Africa zinakuja kuuzwa hapa, alafu wa hapa hawana pa kuuza. Hilo ni tatizo letu sisi viongozi, tuombeeni. Nasema nini? Maana yake fursa ziko nyingi sana, lakini shida ni sisi mnaotupa kazi ya kusimamia majukumu yenu. Na wala sio kazi ya watu wa kumsumbua rais, ni huku sisi wenyewe huku tumejaa majungu, siasa nyingi, ushirikina, na hata hofu ya Mungu hakuna. Nimekaa pale ofisini, watu wanakuja wanalia, wamedhulumiwa, na ukifuatilia wengine wanaodhulumu ni sehemu ya viongozi. Narudia tena, misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kanisa, simameni katika nafasi yenu ili tuwakomboe wananchi hawa. Gambo hapa nafahamu na mheshimiwa mbunge, tunaelekea sasa hivi kwenye uchaguzi. Nina uhakika sasa hivi thamani ya waganga wa kienyeji imepanda kuliko watumishi wa Mungu. Yaani watumishi wa Mungu thamani yao inabaki tu kwa sababu mna mkutano mkubwa kama huu. Lakini waganga utaona mavieti yanapishana tu. Hasa kama mtu anaingia madarakani kwa nguvu za giza, unategemea huyo atapata ufunuo kweli? Narudia tena, kanisa, simameni katika nafasi yenu tuweze kuwapa haki wa Tanzania. Tuna nchi nzuri, tuna mkoa mzuri. Yaani mimi ni jambo nimelisema kwa sababu ni jambo linaloniuma sana. Unakuta watu wanahangaika. Tumefanya hapa, Baba Godwin alikuja, Baba Askofu, matibabu ya bure. Malengo nilikuwa nayo Baba Askofu ilikuwa ni watu 7,000, 1,000 kwa siku. Matokeo yake tumetibu watu 32,000. Mwananchi anakuja pale hana hata uwezo wa kununua dawa, aishapimwa akagundulika na sukari, anatakiwa aendeleze dozi ya ile, lakini hana uwezo. Umaskini umekuwa mkubwa kwa sababu watu tumemwacha Mungu, tumegeukia nguvu za giza. Kanisa, Msiposimama kwenye nafasi yenu, tutabaki na hali ngumu kama maandiko yanavyosema, mwana mfalme anatembea kwa miguu na mtumwa yuko juu ya farasi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.